Kitu kimoja,
Eh,
hawa watu ambao wamekuwa ni watu ambao wapo kinyume na watu wa magharibi. Watu wa magharibi wanapofanikiwa kuwatia kwenye mikono yao huwa wanawafuta kabisa.
sawa, safi kabisa.
Usimsikilie, achana na mambo. Obugo alichanganya pale ya kwamba kaburi la Gaddafi lipo, alijichanganya tu na yeye.
Mm, mm,
Tumetofautiana katika uchambuzi na uelewa, lakini mimi nilimwacha Obugo aendelee na yeye kuongea vile anavyojua yeye.
sawa,
Utofauti wa mawazo ni ukomavu.
ndio.
Sasa watu kama hawa, na hii story imekuwa nikizungumza tangu jana ya kwamba watu wote ambao wamekuwa wakisumbua Marekani, wakiwasumbua umoja wa kwa kipindi kirefu, mara nyingi hawa watu wanapotiwa nguvuni, wanapoingia kwenye 18 za Marekani ama Umoja wa Ulaya, huwa wanapotezwa.
Mm, mazima.
Mazima wanapotezwa, hutakaa waone.
Sababu unaposema eti nani Saddam, kwamba ni kweli Saddam binamu yake ndiye aliyemfichua pale.
Ngoja kabla hujaendelea.
Eh, eh,
Sio kwamba hawajazikwa, cha kwanza.
eh,
Sio kama hawajazikwa.
ndio.
Sababu Hussein amezikwa,
Eh,
Muammar Colonel Gaddafi amezikwa.
lakini sio Misrata.
Wakina nisikilize kwanza.
Eh,
Wakina Osama bin Laden wamezikwa.
sawa.
Wakina Ali Baghdadi wamezikwa.
Mm,
Patrice Emery Lumumba wamezikwa. Nani mwingine na wengine wengine unaowafahamu wewe.
mm,
Soma hawajazikwa, wamezikwa vizuri sana. Ila
ndio.
wamezikwa kusikojulikana.
Eh, safi kabisa.
Tunasema wamezikwa in a unmarked grave.
Eh,
Wamezikwa sehemu ambayo ni unknown. Ili wewe ujue walikozikwa ni shughuli sana.
ndio,
Ni shughuli sana, labda yani ni shughuli na huwezi kujua.
ndio.
Katika ulimwengu, yani huwezi kujua. Kwa mfano, ni mfano mmoja kwamba Patrice Emery Lumumba Kongo,
Mm,
mtetezi huyu wa Kongo ambaye alitangaza kwamba mimi siwataki Wabelgiji, siwataki Wafaransa, wafungashe virago vyao waondoke, watuachie Kongo yetu.
mm,
Watuachie Kongo yetu. Sawa? Alizungumza hivyo nani huyo? Patrice Emery Lumumba. Wakasema kumbe ukitaka watu wakuchukie, wakuflash, gusa maslahi ambao wanadai ni ya kwao, ambao katika ulimwengu wa kawaida maslahi sio yao, ni maslahi yetu sisi.
mm,
Wakamkamata. Kipindi hicho walikuwepo wengi, alikuwepo mwenyewe, walikuwepo wakina Joseph Kasavubu miaka hiyo. Walikuwepo hata unani walikuwepo huyu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, lakini alikuwa kwa Ubelgiji sana soma sana fanyaje miaka hiyo. Walikuwepo wakina Moise Tshombe. Walikuwepo, achana na Katumbi, Moise Tshombe miaka hiyo walikuwepo. Baadhi walishirikiana na wazungu. Mwafrika anashirikiana na wazungu kumnyonya Mwafrika mwenzake.
ndio.
Sisi wa Afrika tumechangia pakubwa kuhakikisha kwamba Afrika hii haisongi mbele wala haiendelei. Ni sisi wa Afrika wenyewe kwa wenyewe.
Mm,
Sawa ndugu yangu Santiago. Sasa
mm,
ili kuepusha sintofahamu, kuepusha kumwabudu mtu, kuepusha malalamiko, kuepusha masikitiko, huwa wanawaondoa viongozi hawa ili ibaki kwa hivyo kwamba aliwahi kuwepo lakini hayupo.
mm,
Ndio maana zinaibuka nadharia kwamba Patrice Lumumba alimwagiwa tindikali sina na nini, lakini kubwa mara Patrice Lumumba alikatwakatwa vipande vipande, akatupwa sio kama wanyama. Ina nini. Kongo ni kubwa, Kongo na msitu mnene. Walikuwa na uwezo wa kumzika popote na asipatikane tena tena, isipokuwa sasa jina la Patrice Lumumba ndio limekaa Ubelgiji.
Kwa miaka 62, kwa miaka zaidi, kwa miaka 60 huko Ubelgiji, ndio jino lake ndio limerudi liko Kongo. Sasa jino aliyemuua Lumumba, aliyekuwa na jino la Lumumba ndo anaweza akatuambia kwamba mwili wa Lumumba uko wapi.
Ndio.
Maana Kongo pia ni nchi ambayo inahitaji mabadiliko. Kongo pia ni nchi ambayo inahitaji mapinduzi vile vile.
Mm.
Kongo ni nchi ambayo pia inahitaji mapinduzi Kongo ili ikawe sawa.
Mm.
Bila hivyo Kongo pale wanasaga meno miaka na miaka. Kongo ni nchi ambayo pia ina rasilimali nyingi afu nakula wachache Santiago.
Mm.
Sasa Lumumba ikawa ndio hivyo ilivyo. Muammar Colonel Gaddafi ambaye aliuawa na ndugu yake
Mm. Mm.
Barack Obama.
Mm.
Barack Obama sisi wala yule Barack Obama ni muuni tu yule.
Mm.
Kama hatuwezi kumsamehe Barack Obama hata afanyeje, kwa sababu alituulia ndugu yetu Muammar Colonel Gaddafi. Alafu na wale wanasema Colonel Gaddafi alikuwa ni Mwarabu. Yule sio Mwarabu.
Ndio.
Yule ni Mwafrika asili ya watu wa Nubia, Nubians.
Mm.
Wanubia wako aina mbili. Kuna Wanubia wale wanaoishi milimani ambao ni weusi tu.
Mm.
Alafu na Wanubians ambao wanaishi bonde bondeni, wao ni weupe weupe.
Mm.
Ndio kuna mwingiliano hapo katikati, lakini alikuwa ni mtu Mwafrika halisi sana. Ndio maana alisimamia Waafrika mpaka akatengwa na mataifa ya Kiislamu, ya Kiarabu.
Mm.
Gaddafi naye amezikwa in unmarked grave, kaburi lisilojulikana, ila alizikwa.
Mm. Ndio.
Kuzikwa huko anazikwa na watu wachache ambao pengine hata 10 tu kama wanafika.
Mm. Sawa.
Sema anafika kwa wengi ni maofisa wa serikali wachache na familia wachache sana.
Mm.
Anazikwa katika sehemu ambayo haijulikani, ambayo haiwezi kumpata tena.
Mm.
Au mkaambiwa amezikwa, kumbe hajazikwa, amechomwa moto.
Mm.
Yaani yote yanawezekana kwa watu kama hao mara nyingi, sababu mkimzika na kaburi lake likawepo, mtamwabudu,
Mm. Ndio.
mtamwabudu.
Mm.
Sasa hivi msimwabudu, msiendelee kumwabudu mtu ambaye kaburi lake huwa wanapotezwa watu wao, wanapotezwa.
Sawa. Mm.
Saddam Hussein alinyongwa 2000 na ngapi na 67 alinyongwa, si ndio?
Eh.
Walinyonga wazungu, mbona wazungu wana roho mbaya, wakamnyonga kwa sababu ya mafuta tu.
Mm.
Wakamsingizia Saddam Hussein alikuwa anamiliki, anafadhili ugaidi, mara Saddam Hussein alikuwa anamiliki silaha angamizi. Silaha angamizi kweli? Silaha angamizi Iraq? Seriously?
Na, mm. Na wakati wanaenda kumsearch kipindi hicho alikuwepo nani, katibu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan.
Asa wakina Kofi Annan wale si nani tu wale. Wale wakina Kofi Annan wale walikuwa wanafanya kazi kwa kufuata misingi yapi ya kimagharibi. Wale ni makomprado Buju Aziz, ndio tunamsifu Kofi Annan, alijitahidi kidogo angalau, lakini ni wale wale tu.
Mm.
Afrika bado hii ina watu ambao ni wazito kifikra, bado Afrika ina vibaraka wengi, sio tu kwenye ngazi ya kitaifa, kwenye mataasisi huko, kwenye mamisheni huko, wako vibaraka wengi Afrika, wengi. Sawa.
Mm.
Sasa Santiago naye Saddam Hussein alizikwa in unmarked grave katika sehemu ambayo sio wengi wanaifahamu, wachache ndio huwa wanafahamu hayo mambo, nao wachache wanapigwa marufuku kutoa ama kuzungumzia siri hiyo ya wapi watu hawa walikozikwa, watu hawa ambao wamekubalika nyumbani kwao wakakataliwa magharibi, walikuwa maarufu nyumbani kwao, walikuwa sio maarufu katika ulimwengu watu wa magharibi, na mwisho wa siku wakawaua. Wako wengi wakina Musa Abu Azarakawi, namkumbuka bwana kamanda ameua sana wa Marekani, Musa Abu Azarakawi. Wako wengi wakina Ali Baghdadi. Baghdadi naye ameuawa lakini hajulikani amezikwa wapi.
Ndio.
Wako wengi ndio wakina Gaddafi hao makaburi yao kujua ni kizungumkuti. Wako wengi wakina Patrice Lumumba, wote hawa hawezi kujua wamezikwa wapi. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, kuweka hili sawa Ni kwamba naye yule anasema kwamba amezikwa Libya. Ndio kazikwa Libya, lakini wapi? Kaburi lake liko wapi?
Ndio yeye anadai kazikwa Misrata,
Hapana, hapana, hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua sana amezikwa sehemu gani mpaka utafiti sana, ila amezikwa Libya ndio, amezikwa Iraki ndio, amezikwa Syria ndio, lakini wapi?
lakini sio Misrata.
Kaburi lake liko wapi?
Wa
Imethibitika wapi? Imeandikwa wapi? Lakini ukifungua mitandao itakwambia in unmarked grave. Au Santiago, ngoja ukiwa bado uko hapo hapo, kabla hujaondoka, mambo ya Gabon hayo ni Afrika, ndivyo jinsi ilivyo.
mm. Mm.
Gabon pia ni koloni la Mfaransa. Tunategemea hao makamanda ambao wamefanya mapinduzi wasimamie msimamo huo huo, waseme kwamba watakabidhi huo uongozi wa kidemokrasia baada ya miaka 3 au miaka 5. Haiwezekani nchi na rasilimali nyingi raia wake wanakuwa ni maskini. Sasa maana yake nini ndugu yangu? Tunaishi katika Afrika ya nani? Rasilimali ambazo zikitoka sasa Santiago wanasema kwamba Muammar Gaddafi sawa alizikwa jangwani,
Mm. Eh.
alizikwa jangwani. Lakini sasa wapi? Muone jangwani alizikwa wapi?
Mm. Wafi wenyewe hapajulikani.
Wapi? Yaani tuka tujue
Jiridhishe kama ulivyosema kwamba Gaddafi ni kweli kazikwa Libya, lakini hatujui kazikwa wapi.
Kazikwa wapi?
Lakini kazikwa Libya ili kusudi kaburi lake lisionekane kama walivyosema, watu wasiendelee kumwabudu kweli, lakini hakuzikwa Misrata, ila tuamini kwamba hakuzikwa jangwani, kazikwa Libya.
Ndio.
Hapo hapo kama ulivyosema Gaboni, ili jeshi lisitishike, waendelee kusimamia kama wanavyoona Niger. Unaona Niger kama asingesimamia na raia wamewaunga mkono, kama wanavyosema kingekwepo kinguru mbembe.
Nguru Mbembe.
Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, waendelee kusimamia. Mimi nilikwambia Mpoki, kama unakumbuka siku za nyuma zilizopita, nilikwambia hata wafanyeje wafanyeje, ECOWAS hawawezi kuvamia, hawavamii. Unaona, hata wafanyeje hawavamii pale, maana raia na wenyewe si wanasikilizwa bwana. Maana raia kama angekuwa na nani, wanasema bwana huyu kibaraka nani Tinubu, kama angekuwa na muunga mkono asema hapana hapana, ingekuwa imeshavamiwa Niger kama alivyo wangemfanyia kama walichomfanyia nani Gaddafi.
Ndio.
Maana si walipewa bunduki raia waasi hao, wakaanza maandamano na nini. Maandamano ya kwanza tu wana bunduki wana nini, hatari tupu. Kwa hiyo mimi nikuache Mpoki.
Mataifa mengi ya Afrika Magharibi yanaongozwa kifamilia zaidi, na wengi hao Santiago ni vibaraka wa Ufaransa. Mapinduzi yote haya yanatokea Afrika Magharibi ni sawa yatokee, cha msingi wawe na msimamo ili kuepusha vita vya wenyewe kwa wenyewe visije vikaibuka ndani ya mataifa hayo. Jeshi linapopindua nchi iliyo na msimamo. Omar Bongo miaka ya 53 kwa madarakani natosha, wachukua watu wengine. Unapokuwa kiongozi, unaposhindwa kuongoza nchi, achia watu wengine waongoze.
Sawa.
Santiago, mimi nimemaliza bwana, kushukuru sana.